Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko poa kabisa. Mimi niko mzima. Nimefikisha subscriber 746. 746 subscribers. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana kwa wale wamesubscribe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni na heshima sana kwenyu. Nimewaheshimu sana, nimewashukuru sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe na wamenishika mkono. Asanteni sana kwa watu ama subscribers 746. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Mpenzi subscriber, huku Israel ikiendelea na mashambulizi yake ndani ya Gaza, huku Israeli ikiendelea kuwafinya wa Palestina kule Gaza, huku Israeli ikiendeleza mashambulizi yake kuwasaka walioteka nyara ama waliotekwa nyara raia wa Israeli kule Gaza, huku Israeli ikiendeleza mpango yake ya kuiteka Gaza yote ama sehemu zote za Wapalestina, huku Israeli ikiendelea kuzuia kuingia na kutoka vyakula vya misaada, huku Israeli ikizuia kile kilichosema kuingiliwa ndani kule Gaza na sehemu za Wapalestina, huku Israeli ikiendeleza kuwanyima Wanagaza vifaa muhimu za matibabu na za haki za kibinadamu, huku Palestina wakiendelea kukumbwa na hali ya njaa na utapiamlo watoto kule Gaza. Jamii ya mataifa ikiongozwa na wanaharakati za haki za kibinadamu kutoka nchi mbalimbali, karibu nchi zaidi ya 40, wamekuwa wakipanga vile wanaweza kufikisha vyakula vya msaada, na ile walichosema ni kwenda ku break the siege. Siege yani vile kila mahali imefungwa, sasa wanajaribu kupenya kuingia Gaza na kupatiana vyakula vya misaada na misaada mingine kule Gaza. Mashirika mbalimbali za haki za kibinadamu katika nchi mbalimbali ikiwemo Italy, Italia, Spain, Hispania, Tunisia na nchi mbalimbali, Uingereza na nchi mbalimbali, wamepanga msafara ya meli kwa jina la Flotilla. Flotilla. Meli hizo zimepangwa, zimebeba vyakula na wanaharakati kutoka zaidi ya nchi 48. Kuelekea wapi? Kuelekea kule Gaza. Raia hao wameanza msafara. Hii itakuwa ni msafara ya 43, msafara ya 38. Itakuwa ni msafara ambao kwamba imekuwa wakienda wanashikwa wao, wanawachiliwa, wanaenda wanashikwa, wanawachiliwa, wanarudi, wanaenda wanashika na wanashikwa na wanavamiwa na wanajeshi na walinzi wa Israeli katika bahari wakiingia Na wengine wanazuiliwa na serikali ya Misri kule sehemu ya Gaza katika bahari ya kimataifa. Wanaharakati hao wamesema lazima watafika, na wanasema lolote liwalo lazima wafike kule. Leo asubuhi kikundi kimetoka huku Italia ikielekea ya flotilla. Leo Uhispania asubuhi meli ya flotilla nyingine zimetoka kule kadhaa, si meli moja. Kwa mfano Italia inaweza kutoa meli karibu 3-4. Hispania wametoa kadhaa, huko Tunisia wametoa kadhaa, na sehemu mbalimbali wametoa. Sasa zitakwenda zikiwa chungu nzima kuelekea kule Gaza kupeleka vyakula vya misaada, na imewabeba wanaharakati mbalimbali wa kimataifa kuingia wapi? Kujaribu kuingia Gaza. Kumbuka hiyo msafara si rahisi, ni hatari, lakini wamesema wanaenda liwalo na liwe. Ikiwa mara hii wataweza kushikwa wafungwa ama wazuiliwe katika vituo mbalimbali kule Israel ama Misri, itajulikana. Mpenzi subscriber, tutaendelea kuwaletea habari kemkem kuhusiana na hiyo flotilla, wanaharakati ambao kwamba wanatumia mbinu ya meli ama ya bahari kufika kule Gaza na kwenda kuingia na kupatiana vyakula vya misaada na misaada mbalimbali ikiwemo vyakula vya watoto, madawa, vyakula, blanketi na kila kitu yale ambayo kwamba yanahitajika, vifaa muhimu ya kusaidia mwanadamu. Kwa hivyo mpenzi subscriber, kaa hapa hapa, nitakuletea habari moto moto kuhusiana na hiyo msafara wa flotilla. Mimi ni wenyu The One Man Army TV. Asanteni sana kwa kusubscribe. Tukutane katika video nyingine.